Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3. Na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Somo letu linasema zaka ni mfumo wa kukomesha mahangaiko ya kiuchumi na kiroho. Andiko letu la utangulizi linatoka Yeremia 17 mstari wa 7 hadi wa 8. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Malaki sura ya 3 mstari ule wa 6 hadi wa 12. Mimi naanzia wa 10.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Amebarikiwa mtu yule na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au raha. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wake hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Ukiyasoma maandiko haya katika hali ya utulivu na uelewa, Malaki sura ya 3, Bwana anasema mkitoa zaka kamili nitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Yeremia 17:7-8, amebarikiwa mtu yule ambaye anamtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Kwa hiyo mtu yule ambaye Bwana ni tumaini lake lazima atoe zaka ili Mungu ambariki. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye mapato yake, ambaye Bwana ni tumaini lake. Kwa sababu ya kubarikiwa, Bwana anasema mtu huyu hatahangaika wakati watu wengine wanahangaika. Kwa hiyo zaka ni mfumo wa kukomesha mahangaiko ya mwanadamu kiuchumi. Bwana anasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, hatahangaika mwaka wa uchache. Kwa kinachokomesha mahangaiko ni baraka ambayo Bwana anaiwekeza kwa mtu aliyeachilia zaka. Isaya sura ya 3 mstari wa 7. Basi siku ile atainua sauti yake akisema, mimi sitakuwa mponya watu, kwa maana ndani ya nyumba yangu hamna chakula wala mavazi, wala hamtanifanya kuwa mtawala juu ya watu hawa. Ili mfumo wako wa kiuchumi upone, lazima umpe Mungu zaka, na zaka ni chakula cha Mungu. Leteni zaka kamili, ili kiwemo chakula nyumbani mwangu, mkanijaribu muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Unapokuwa mwaminifu kutoa zaka, Mwanzo 31 mstari wa 9, Bwana atawanyang'anya wapiga ramli, wachawi, wategemea miungu mali zao na kukupa wewe. Mwanzo 31 mstari wa 9. Mungu amemnyang'anya mali zao wachawi, waganga, waabudu miungu, ametupa sisi. Rudi Mwanzo 31. Mungu amemnyang'anya mali yake baba yenu Mzee Labani mtegemea ilizi na kunipa mimi.
Kuna watu ambao wameshikilia mifumo ya kiuchumi tokea makabila yetu, tokea koo zetu, tokea familia zetu, wakitumia mizimu. Leo Mungu anakwenda kuwanyang'anya hiyo mifumo ya kiuchumi, anakupa wewe. Ufunuo 5 nafundisha mstari wa 9 na wa 10, nenda mpaka wa 12. Narudia sentence. Kuna watu wameshikilia mifumo ya umiliki wa kiuchumi, umiliki wa kiroho tokea kwenye marango ya kabila zetu, wakasababisha sisi tumehangaika. Yesu Kristo msalabani anakwenda kukusaidia leo, kukurejeshea. Narudia tena, kukurejeshea mali uliyonyang'anywa kiroho, irudi kwako kiroho kwanza. Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari ule wa 9 hadi ule wa 12. Biblia inasema nao wakina nani? Waimba wimbo mpya. Kama kuna wimbo mpya na kuna wimbo wa zamani, na ibada ya leo tunaenda kuimba wimbo mpya. Unasema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, amen, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, watu wa kila taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote ya kile kiti cha enzi, na wale wenye uhai na wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000. Wakasema kwa sauti, astahilie mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Yesu Kristo amekufa msalabani ili akomeshe mahangaiko yetu wanadamu tuliyoyapata kutokea Adam. Yesu Kristo amekufa msalabani ili akomeshe michongoma na miiba tuliyoirithi tokea kwa mababu zetu na mabibi zetu kuanzia kwa Adam. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 19. Unamuona Adam na Hawa kwenye bustani ya Edeni walipoteza uweza, wakapoteza utajiri, wakapoteza hekima, wakapoteza nguvu, wakapoteza heshima, wakapoteza utukufu na baraka. Adam na Hawa, kutokea kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 19, walipoanguka dhambini, kuna vitu 7 walipoteza vya kwanza.
Walipoteza uweza wa kimungu. Andika. Adam na Hawa walipoteza uweza wa kimungu, the presence of God. Biblia inasema Mwanzo 3:8, waliposikia Mungu anakuja, waliposikia uweza, God movement, uweza wa kimungu, wakakimbia, wakajificha. Wanakimbia uweza. Leo Mungu amekurejeshea wewe uweza. Pokea uweza katika damu ya Yesu Kristo. Jambo la pili walilopoteza ni utajiri. Ukisoma Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 17 18, Mungu akawafukuza kwenye bustani ya Edeni ambako utajiri wao ulikuwa ndani ya Edeni, akawafukuza. Bwana akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti huu ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Aliyesababisha ardhi ilaaniwe ni Adamu, na anayesababisha ardhi ibarikiwe ni Adamu wa pili, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea baraka ya Adamu wa pili, Yesu mwana wa Adamu. Adamu akapoteza baraka, akawarana. Anasema na michongoma na miiba itakuzalia. Adamu ambaye alipewa ardhi yake izae matunda productive, Mungu akasema ikuzalie miiba. Mstari wa 19, Mungu akaweka mahangaiko kwa Adamu. Akamwambia Adamu, utakula kwa jasho, you are going to struggle financially. Kwa kuanzia Adam mpaka msalabani, mwanadamu ana struggle, lakini Yesu kwenye msalaba ametuondolea struggling, na leo struggling walioiweka juu yako inakomeshwa. Ukombozi wetu wa kiuchumi, ukombozi wetu wa kiroho umetoka kwenye kustruggle. Luka 22:39-42. Yesu anasema nina huzuni kiasi cha kufa. Anaomba, analia, ana struggle kwa ajili ya kubeba msalaba. Ili kwa kupigwa kwake, kwa kustruggle kwake, mimi na wewe tuondolewe mahangaiko. Isaya 53:4-5. Hakika ameyachukua masikitiko yetu. Jambo la tatu ambalo Bwana Yesu ameliondoa kwa mwanadamu pale msalabani. Jambo la tatu, alipoteza hekima. Ukirudi Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 9, Bwana alimwambia Adamu, uko wapi? Adam kwa sababu alishapoteza hekima hakujibu swali, ila akasema alivyo, niko uchi. Hekima ya Mungu imerejea kwetu ili tusaidie kumjua Mungu zaidi. Selemani aliomba hekima, na wewe Mungu akurejeshe hekima. Adam alipoteza nguvu. Alikuwa na nguvu ya kumshinda shetani. Sasa shetani anamshinda. Rudi Mwanzo 3:17. Kwa kuwa umemsikiliza nyoka, umemsikiliza mwanamke, umemsikiliza uongo. Kwa Adam akapoteza nguvu ya kumiliki uchumi. Akapoteza nguvu ya kila kitu ambacho Mungu alikiweka ndani mwake. Akapoteza heshima, akawa uchi.
Akapoteza utukufu, akajifunika majani. Akapoteza baraka, akaondolewa kwenye bustani ya Eden. Tunaporudi kwa msalaba wa Yesu, Mathayo 23:23 anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, mnatoa zaka ya binzari. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka na mnanaa na binzari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala mengine msiache. Bwana Yesu mahali hapa anahimiza kwa habari ya uaminifu na uadilifu wa watu wa Mungu. Kutoa zaka ni tendo la imani linaloambatana na adili, linaloambatana na rehema, linaloambatana na imani. Amebarikiwa mtu yule ambaye anatoa zaka kamili, ili Bwana amrejeshee kile alichopoteza kwenye Edeni. Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema, mimi ni Mungu nikupaye nguvu. Tumesoma uweza, tumesoma utajiri, tumesoma nguvu. Nguvu ya nini? Kumbukumbu la Torati 8:18. Unaposoma somo la hermeneutics, unapoona Mungu anasema nguvu, itafute ni nguvu ya nini? Kumbukumbu la Torati 8:18. Mimi ni Bwana Mungu wako nikupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa unapotoa zaka mbele za Mungu, Bwana anakupa nguvu ya kupata utajiri. Kwa kinachosababisha upokee nguvu ni uaminifu wako mbele za Mungu. Kwa Bwana anaposema baraka, maana yake anaachilia nguvu itakayosababisha uwe na mali. Wastahili mwana-kondoo uliyechinjwa, ukawarejeshea hawa nguvu. Nguvu ya nini? Ya kupata utajiri. Matendo ya Mitume 1:8, mtapokea nguvu. Kwa hiyo nguvu ambayo tunaipokea inatokea kwenye neno la zaka, nitawafungulieni madirisha na kuwapeni nguvu. Malaki 3:11, nitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwapeni baraka. Nafundisha kwa ili Mungu hakupe nguvu ya kupata utajiri, lazima kwanza uweke sadaka madhabahuni pake. Wafalme wa Kwanza 17. Huyu mama mjane wa Sarepta alipokea nguvu alipoweka chakula. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 8 hadi ule wa 16. Neno la Bwana likamjia, ondoka uende Sarepta. Ondoka uende Tanzania. Sarepta ni eneo, linaweza kuwa eneo la biashara, linaweza kuwa eneo la mji, linaweza kuwa eneo la nchi, linaweza kuwa eneo la kiuchumi. Sarepta ni eneo. Nabii Elia akaenda Sarepta kwenye lango, mahali ambako wanafanyia biashara, kwenye lango la mji, akamkuta mama mfanya biashara.
Akamkuta mama mkulima, akamkuta mama mfugaji, akamkuta mama mwenye kiwanda cha kuzalisha chakula. Huyu mama alikuwa kwenye mahangaiko yaliyokuwa yanakabili nchi nzima. Eliya mtu wa Mungu akamwambia mama, nenda kaniandalia chakula. Kwa lugha nyingine, leteni chakula. Malaki 3:10, leteni zaka kamili ghalani mwangu ili kiwemo chakula. Kwa unaposoma kwenye Biblia ukaona chakula, fuatilia chakula. Popote ambako palitolewa chakula, kuna kitu kilifanyika kuhusu chakula. Huyo mama akaleta chakula, akaleta zaka. Kwa hali ya kawaida hakupaswa kutoa zaka kwa sababu alikuwa na matatizo. Mama alipotoa chakula, Bwana akabariki mfumo wa uchumi wa huyu mama. Andika, mjane wa Sarepta alipotoa chakula, Mungu akaubariki mfumo wake wa kiuchumi. Pipa la unga, kiwanda cha kusaga, zizi lake, benki yake, miradi yake, ambako alikuwa anapata riziki yake. Mungu akabariki chanzo cha riziki yake. Ili Mungu abariki chanzo cha riziki yako, mpe chakula. Usile zaka kwenye malango ya biashara yako, kwenye malango ya uchumi wako, usile zaka. Kumbukumbu la Torati 12. Nasikia nguvu inanitoka. Zaka ni sehemu takatifu, utaipeleka mbele za Mungu. Hujaniitikia? Ili kupitia zaka Mungu akomeshe mahangaiko. Amebarikiwa mtu yule anayetoa zaka kamili. Kuna aina mbili za mahangaiko. Andika. Kuna mahangaiko ya kiroho ambayo mtu anayapokea toka kwenye mfumo wa kuzaliwa. Naweza nikayaita mahangaiko ya kurithi. Baba alihangaika na wewe unahangaika. Mwanzo 26 mstari wa kwanza, mahangaiko ya kiroho. Biblia inasema kukawepo njaa, sema njaa. Maana yake mahangaiko. Mzee Ibrahimu wakati wa kuhangaika kwake alishuka kwenda Misri. Alipofika Misri akamwambia mke wake Rebeka, jifanye dada ili tupate mkate. Rebeka akachukuliwa kuwa mke wa Farao. Soma Biblia. Ikabidi Bwana aingilie kati, akamwambia Farao, achana na mke wa mtu. Kwa hii tabia za watu kujiuzauza ili wapate mkate hazijaanza leo. Hujasemeshwa abe. Subiri uitwe mwanangu. Mwambie jirani yako subiri uitwe. Na asikia kuitwa. Subiri uitwe. Kwa hapa tunaona problem bini matatizo. Andika problem bini matatizo. Ibrahimu anamwambia mke wake, my wife, sura yako nzuri, una mvuto.
Peleka sura mbele tule. Baba aachi mai, aachi hela matumizi, anakuambia mke wangu fanya fanya. Na mama ulivyo fundi unafanya fanya. Jamaa anakula maini, kumbe maini ya watu. Havijaanza leo, havijaanza leo vitu hivi. Kwa kuna mahangaiko mengine ni ya kurithi. Isaka alipokwenda Gerari akamwambia Rebeka mke wake, mke wangu una sura nzuri na wewe jigemule. Soma vizuri pale Mwanzo 26. Rebeka naye akajigemura, akajipeleka kwa Abimeleki. Watu wakamwambia mzee, kuna chuma toka Kigoma hapa, kuna chuma toka Mwanza, kuna chuma toka Kagera. Watu wapiga madalali wapo bwana. Wakikuona wanakudalalia. Unaweza ukaenda kazini watu wakwambia kwa shepu hii mwanangu piga hela. Mwanangu usipige hela kwa shepu, piga hela kwa mfumo. Wakina dada sema amina. Wewe mpaka dada anahangaika nawe kagodoro, sio mchezo. Watu wanatembea na Biblia, yeye anatembea na kioo. Kila dakika anarekebisha. Reception. Reception. Wanione, wanitazame. Leo kaza macho yako juu. Daudi anasema nainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Bwana. We dada we, wale wenye imani hawaangalii shepu zao, wanamwangalia Bwana aliye provider wao. Lakini leo unaweza ukasahau kuomba, lakini usahau kuangalia bunyangazi. Kagua roho yako, usikague mavazi. Roho ya mahangaiko imesababisha watu wengine wanajiuza na wameokoka, ni Wakristo, wamebatizwa na wanakula na sakramenti, lakini Jumatatu wanaingia firidi kujiuza. Mwanzo 26, mahangaiko. Wewe unaonaje mke wako anachukuliwa mbele yako? Unajisikiaje? Lakini jamaa alikaza roho, utafikiri kafa. Watu wanamchukua mke wake, anasema aende tu. Watu wakaanza kumuita shemeji. Kumbe mme shemeji. Leta mandazi kwa shemeji, leta vitumbua kwa shemeji. Baadaye siku moja naye shemeji akataka shemeji. Abimeleki yupo kwenye gorofa lake anakagua. Akamwona Isaka anamtekenya Rebeka. Huyu dada au mke wake? Mambo ya kutekenyana kwenye kwaya ameanzaje? Kwenye maombi ameanzaje? Kuna shida hapa. Kamuita. Wewe si umeokoka? Si ulisema huyu dada yako huyu? Si ulisema kaka, kaka? Biblia inasema ndio yako na iwe ndio, na hapana yako iwe hapana. Lakini kwa sababu ya mahangaiko watu wameiacha ndio yao. Jioni ya leo Bwana akusaidie. Naongea na kanisa, Bwana akusaidie. Punga mkono my friend. Mwanzo 26 pale pale kuna vituko. Usikimbilie mstari wa 12, anza mwanzo uone vituko kabla ya 12. Ule mpango ukafeli. Abimeleki anamuita Isaka macho kangasua hivi. Wewe ulisema dada yako? Ndio mzee, niliogopa nisije nikauawa. Nani amekwambia tunataka kuua? Mungu akusaidie. Nani amekwambia njaa inaua? Nani amekwambia kwamba hali yako ulionayo hiyo usipopata au kuhonga hautoki? Nani kakwambia? Shetani. Shetani ni mhubiri mzuri. Ongea na kanisa la Bwana.
Kwa shetani akajihuzulisha katikati ya Isaka na mke wake. Ayubu 1:6. Ule mpango ulipofeli, Ibrahim alifeli Misri na Isaka kafeli Gerari. Ndipo akili karudi. Mwanzo 26, ndipo Isaka akalima shamba. Yule Mungu aliyemtokea Gerari akaibariki kazi yake ya mikono. Na jioni ya leo Bwana abariki kazi yako ya mikono. Kwa mahangaiko ya kurithi yalisababisha Isaka achelewe kupata watoto. Ibrahim alimsubiri Isaka miaka 25. Ibrahim alioa akiwa na miaka 75. Amezaliwa Isaka akiwa na miaka 100. Kwa miaka 25 alisubiri kumpata Isaka. Isaka ili amzae Esau na Yakobo alisubiri miaka 20. Mahangaiko ya kurithi, kuchelewa kubeba mimba, kuchelewa kuolewa, kuchelewa kujenga ni mahangaiko. Baba yako hakujenga na wewe haujajenga. Mama yako alizalia nyumbani na wewe umezalia nyumbani. Ni mahangaiko ya kurithi. Huyu kachelewa kuzaliwa miaka 25. Na yeye kachelewa kuzalisha miaka 25, miaka 20. Kisoma Mwanzo 25 utaona alioa akiwa na miaka 40, amezaliwa Esau na Yakobo akiwa na miaka 60. Kitabu cha Mwanzo 25. Mahangaiko ya kurithi, yale uyaombi yanakuganda, yanakufata kwa sababu yapo kwenye damu. Kuna watu hapa kwa sababu ya mambo ya kurithi mna struggle. Mahali ambapo pana agano la kurithi, maana yake anayerithi ameshikamanishwa na waliokufa. Maagano ya urithi ni maagano ya kimizimu. Kwa Yesu alikufa ili wale ambao tulikuwa tumekufa, tumezikwa na mababu, ili tufufuke pamoja naye. Kuna vitu viko kwako umevirithi, hujavinunua. Ukijaribu kukimbia kwa miguu kuvikimbia haiwezekani. Hii ndiyo damu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu. Mathayo 26 mstari wa 26 na 28 anasema hii ndiyo agano, ndiyo damu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Agano la dhambi ni la urithi. Agano la magonjwa ni la urithi. Agano la umaskini ni la urithi. Agano la utasa ni la urithi. Kwa leo tunapoenda kuomba, tunapeleka damu kwenye makabila. Tunapeleka damu kwenye kabila lako. Tunapeleka damu kwenye ukoo wako. Tunapeleka damu kwenye familia yenu. Wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa ukamnunulia Mungu. Maana yake kununua kuna kuuza. Uliuzwa kwa mizimu, Yesu analipa deni, anakununua. Ufunuo 5:9-10. Mpigie Bwana makofi, umenunuliwa. Mahangaiko ya pili ni mahangaiko yanayosababishwa na mazingira na watu. Watu wanaweza kasababisha ukahangaika, ama mazingira uliyomo. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi wa 22. Mahangaiko yanayosababishwa na mazingira ama watu. Biblia inasema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, yani kuwahangaisha, kubenjeza. Unahangaishwa. Kienda Kariakoo unahangaika, Mwanza unahangaika, kijijini unahangaika, mjini unahangaika, kanisani unahangaika, mtaani unahangaika. Leo ni mwisho wa mahangaiko yako. Anakuambia nenda, genda, ulienjera. Hutakamata chochote, uende mjini, uende kijijini, uoge au ulale bila kuoga, upate chochote. Kwa Herode akaamua kila aliyeokoka atendewe mabaya. Kwa kanisa likaanza kuhangaika. Biblia inasema kukatokea hadha na dhiki. Utasoma Matendo ya Mitume sura ya 7, utaona watu wamejazwa Roho Mtakatifu, lakini wanahangaishwa. Hakuna kujenga, hakuna kumiliki kiwanja, hakuna kufanya biashara, wao na msalaba tu mbabenjeza. Unapigwa kushoto, unapigwa kulia, hakuna mahali pa stability. Kilichokuwa kinawahangaisha ni mfumo wa utawala wa nchi, kwamba Mkristo yoyote asimiliki kiwanda, Mkristo yoyote asimiliki njia kuu ya uchumi. Wanakudhibiti mbakuenjeza. Wakahakikisha kina Herode hakuna Mkristo yoyote anamiliki chochote. Umaskini ukawa wao. Andika, umaskini ukawa wao, shida zikawa zao, kulala njaa kukawa kwao. Kwa kanisa la kwanza likaangaishwa na mfumo, na ndio nataka leo tuushughulikie. Kwa unaposema mimi ni Mtanzania, je, mfumo wa Tanzania unakubali wewe umiliki mali? Zaburi 20:7-8. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, hawa wanataja mizimu, hawa wanataja majini kwenye mifumo ya biashara. Wewe unataja nini? Naingia kwenye ofisi, unakuta mfumo na kukataa. Naenda kwenye eneo la kufanya biashara, mfumo wa soko uko kinyume na wewe. Unaanza kuhangaika. Duka la pili wanauza, aliye na meza ya tatu wanauza, kiwanda kile kinaendelea, wewe unaendelea kudorora. Kama hautajua cha kufanya kwenye mfumo, you are going to cry, you are going to suffer consequently. Herode mfalme, Herode ni mtu, ufalme ni mfumo. Anatumia mfumo kuua uchumi wa wapendwa. Akamuua Yakobo, mtu ambaye ni nguzo, nguzo ni mfumo. Kwa watu waliokuwa wanamtegemea Yakobo, hawainue, hawaombee, hawashauri, hawaongoze, hawalishe, hawanyweshe. Yakobo wao kauawa na mfumo. Watu wanabeba majeneza wanaenda kuzika. Kuna watu uchumi wenu kwenye familia yenu walimjua Yakobo wenu wakamuua mapema. Sasa mnalia, ambaye angekusomesha kafa. Walipomuona Yusuf kwa mbali wakasema yule anakuja. Mwanzo 39 wakasema tumuue, tuone ndoto zake zitakuwaje. Ndoto ni mfumo, Yusufu ni mtu. Kwa ndugu zake wanamkamata Yusufu aliyebeba mfumo, wanamuua. Wewe ni mtu, zaka ni mfumo.
Wakiua imani yako juu ya kutoa zaka, wamekuua mfumo, wamekuzika ingawa uko hai. Tumweke gerezani. Wakaweka mawazo gerezani, wakaweka imani gerezani. Petro akakaa ndani ya gereza. Matendo ya Mitume 12 ndio andiko langu la mwisho la ufafanuzi. Leo naenda kufungua magereza. Kuna watu nitawachomoa kwa jina la Yesu. Nasikia nguvu zinanitoka. Kama kuna vita leo lazima ipiganwe. Wakamfunga Petro, nguzo ya kanisa. Wakamfunga mbeba maono, nguzo ya kanisa. Kanisa lilipojua kwamba sasa linahangaishwa, jambo la kwanza, njia tatu za kujinasua kwenye mahangaiko ya kiroho, kwenye mahangaiko ya kimwili. Njia ya kwanza ni kufunga na kuomba. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5. Kanisa lilipogundua linahangaishwa, likaingia kwenye maombi. Kanisa likaomba kwa bidii kwa ajili ya Petro aliyebeba mfumo wa kanisa. Yesu anasema wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Sasa Petro ambaye ndiye jiwe la kanisa yumo gerezani. Kanisa lilikuwa alimuombei Petro, lilikuwa inaombea mfumo ulioko gerezani utoke gerezani. Ninapokuombea wewe, sikuombei wewe, naombea ulichokibeba. Ulichokibeba kikitoka gerezani, kanisa la Bwana litabarikiwa. Matendo ya Mitume 12:5. Kwa unapoona kuna mahangaiko, usipige kelele, ingia kwenye maombi. Mchungaji, maombi ya siku ngapi? Maombi ya siku 21. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 9, wakati taifa la Israeli lipo kwenye mahangaiko Babeli, miaka 70 na karibia, hakuna dalili ya kutoka. Anasoma maandiko, ahadi za Bwana hazitimii, umri unaenda, hakuna ndoa, ni mahangaiko tu. Danieli akaingia kwenye maombi ya siku 21. Na kuanzia kesho tunaanza maombi ya siku 21. Narudia tena, kuanzia kesho tunaanza maombi ya siku 21 ya kukomesha mahangaiko. Soma. Danieli alipokuwa anaomba, mwisho wa maombi yale, malaika wa Bwana akatumwa akamwambia, nimekuja kukupa taarifa. Bwana amenituma na ameshuka ili kukomesha. Na jioni ya leo tunaomba kukomesha. Danieli sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 24. Mimi nasoma wa 24. Anasema, muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa. Kilichofanya wana wa Israeli waende uhamishoni Babeli ni makosa. Walipoomba kina Danieli, Mungu alishuka kukomesha makosa. Kwa maombi haya tunayoomba leo na tutakayoendelea kuomba siku 21 yatakomesha makosa. Mwezi wa 3 Sio mwezi wa mahangaiko yako, ni mwezi wa kukomesha mahangaiko. Kanisa likaomba kukomesha mahangaiko, kukomesha mateso, kukomesha mabaya, kukomesha umaskini, kukomesha misiba, kukomesha kufa kufa, kukomesha kuzalia nyumbani, kukomesha tabia chafu. Likaomba kanisa kukomesha. Swali, andika, je, mimi nakomesha nini kwenye familia yangu? Kuna vitu lazima vikome, unaviona? Andika unavyotaka koma, andika vitu unavyotaka vikome 21. Vitu 21 ili kila siku uwe na kitu kimoja cha kuombea. Na kila siku saa 12 mpaka saa 1 usiku tutakuwa tunafanya maombi haya. Sijasema saa 10, nimesema saa 12 mpaka saa 1. Ili aliye kazini naye awai afanye maombi ya kukomesha. Soma Danieli 9:1-24. Makosa haya mambo yakomeshwi kwa mbwembwe, kwa kuimba vipambio vyepesi vyepesi. Tunafunga mkanda 21 days from tomorrow. Tunaingia hapa kijeshi jeshi 12 mpaka 1. Sijasema saa 10 wala saa 11. Maana yake uende kazini jioni je tukomeshe makosa. Tunafunga masaa 12. Lakini unaweza ukaomba nyumbani. Narudi, unaweza ukaomba nyumbani ukakomesha mahangaiko kazini kimya kimya. Kama kuna kidudu mtu aliyewekwa akududue, mkomeshe kwa damu ya Yesu. Jambo la pili litakalo sababisha mahangaiko yakome, omba Bwana akutumie malaika. Usiende peke yako, omba malaika wa Bwana. Najua wengi hamuombagi malaika, omba malaika wa Mungu, nipe malaika. Danieli 9:1-24 alitumiwa malaika. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi wa 22, Petro alitumiwa malaika gerezani. Matendo ya Mitume 16:16 mpaka 24, Paulo na Sila walitumiwa malaika gerezani. Matendo ya Mitume sura ya 4, Petro na Yohana walitumiwa malaika gerezani. Wakati wanahangaishwa, Mungu walimuomba, tunaomba malaika wako Baba aje. Mwezi wa 3 malaika naona wanatumwa. Wewe unayehangaika, malaika wa Bwana kuanzia leo wameachiliwa kwenye malango yako, hutahangaika tena. Nguvu za Bwana zinanitoka. Zaburi 91 mstari wa 10 hadi wa 12. Mabaya mahangaiko, mabaya mahangaiko hayatakupata wewe. Nitakuagizia malaika. Kweli umeokoka, lakini unahitaji malaika. Injili ya Luka 22:39-42, Yesu alitumiwa malaika akamtia nguvu akabeba msalaba. Saa ya mahangaiko, mama baba, unahitaji malaika wa Bwana. Kwa maombi ya mbiringe mbiringe haya ya kukomesha mahangaiko, lazima upanie. Wenzako wanakwenda kwa mganga, wanakaa siku 40. Wanalala kwenye makaburi, wanapigwa chale. Ala, tuingie maombini mwanangu. Hata kama una vidonda vya tumbo, amka asubuhi, kunywa uji mwingi, halafu funga. Yesu wakati wa mahangaiko analia mpaka machozi yanageuka kuwa damu. Mungu alituma malaika akamtia nguvu, akamsaidia mpaka mauti ya msalaba. Na wewe mama, Baba, unafika mwisho wa baraka zako. Lile kusudi la Mungu kwako lazima litimie by power, by force. Kwa hata kama kuna nani hataki, maadamu unataka, Biblia inasema kutaka kwako na kutenda kwako kunatimiza kusudi la Mungu. Nitaimba hosana. Tutaimba hosana kweli. Mwisho wa maombi ya siku 21, kila mtu atakuwa anazunguka kwenye biashara yake anaimba hosana. Hujawahi kupata, utakwenda kupata. Hujawahi kwenda, utakwenda. Hujawahi kuvuka, unavuka. Jambo la tatu la mwisho, ili Mungu akomeshe mahangaiko yako, iachilie sadaka kwenye lango ya kukomesha mahangaiko ya aina mbalimbali unayopitia. Achia sadaka ya kukomesha mahangaiko ya aina mbalimbali unayopitia. Achia zaka ya uchumi wa mahangaiko ili Mungu ageuze uchumi wako usiwe wa mahangaiko. Matendo ya Mitume sura ya 10. Andika Kornelio. Wakati anahangaika ataingiaje kwenye mfumo wa Kristo? Yeye ni mataifa. Aliachilia sadaka. Matendo ya Mitume sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza nenda mpaka 24 huko. Bwana alipoiona sadaka ya Kornelio akatuma malaika. Kumbe malaika wanafata sadaka. Palipo na sadaka ndipo anapotumwa malaika. Andika, malaika wanafata sadaka, sio umbea. Ukiweka sadaka kwenye lango lako la mahangaiko, Mungu anakushushia mfumo wa kutokuhangaika. Sara zako, mahitaji yako. Sara, mahitaji yako. Your request. Maombi ni request. Yanabeba mahitaji ya mtu. Shuka Bwana, shuka, atashuka. Shuka Bwana, hata leo yupo. Bwana aliposhuka hakute mkate. Akaambiwa Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu kukomesha mahangaiko yako. Sema amina kwa nguvu. Mungu akamtuma Petro, nenda kwa mtu wangu anaitwa Kornelio. Na Mungu anakwenda kuinulia watu. Kwenye biashara yako utainuliwa watu. Kwenye huduma utaletewa watu. Kwenye maisha yako utaletewa watu waliobeba majibu ya mahangaiko yako. Kama una struggle kuolewa, vaa shera mwanangu. Nasema hivi, kama una struggle, unahangaika kufikia hatua ya anameremeta, mwisho wa siku 21 hizi unakwenda kumeremeta. Naongea na dada, unakwenda kumeremeta. Hata kama kuna watu wanakuzomea, jibu lako lipo. Mahangaiko ni mahangaiko bwana. Kuna mfumo unataka mpaka uzae nyumbani ndipo olewe. Na wanasema by power by force sizai nyumbani naolewa. Tunawakomesha. Kwa Kornelio, sadaka hilo kiisoma inamfanya Petro anaona maono. Analetewa sufuria limejaa nyama, wanyama wa kila aina, anaambiwa chinja ule. Akasema Mungu wengine najisi, akaambiwa usiwaite najisi ambao Mungu amewatakasa. Baadaye anaenda kwa Kornelio, anakuta watu wa mataifa, anaanza kuwahubiria, wanajaa Roho Mtakatifu, Anasema hakika Mungu hana upendeleo. Kilichofanya mlango ufunguke wa mataifa kuingia kwenye ufalme ni sadaka ya Kornelio. Kwa sadaka yako itafungua mlango unaokomesha mahangaiko kiuchumi na kiroho kwenye familia yako. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 8 hadi wa 32. Mjane wa Sarepta mwenye mahangaiko ya kufa alipotoa mkate sadaka, Mungu akaingia akakomesha mahangaiko. Kilichosababisha huyu mama asipate mahangaiko ni ile sadaka yake. Nenda mbele kidogo, unaona yule mama alikuwa na mtoto mmoja, yule mtoto akafa. Wakati Elia anakwenda kumfufua mtoto, sikiliza maneno aliyetaja. Anasema, "Ee Bwana Mungu, umenificha jambo hili. Huyu mama aliyetutunza namna hii, mbona umemtendea mabaya?" Biblia inasema Mungu akaikumbuka sadaka yule mama, akamfufua mwanae aliyekuwa amekufa. Nenda Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 32 tena. Mwanamke Mshunami alitoa zaka chumba kimoja katika vyumba 10 alivyokuwa amejenga kwenye nyumba yake, chumba kimoja. Akasema chumba hiki mtumishi atalala, kodi ya chumba hii ni zaka. Akamwekea kitanda, akamwekea kinara cha taa. Wafalme wa Pili, woman influenced woman, alikuwa na cheo kama wewe na mimi. Yule mama akaenda akamwambia mume wake, kuna mtumishi wa Mungu anapitaga ndani ya mji huu, hana mahali pa kulala, tumwekee chumba kimoja kwenye vyumba hivi 10 vya nyumba hii. Akiwa anaingia analala, tuweke na kinara cha taa, tuweke na meza, akiingia humo anajisomea. Wakafanya hivyo kwa uaminifu. Mama alikuwa zai, mume wake ni mzee, naye ni mzee. Halo. Elisha anamwambia mama, utendewe nini? Gehazi anasema huyu mama hana mtoto na mume wake ni mzee na yeye ni mzee. Akamwambia mama, majira kama haya mwakani utakuwa na mtoto wa kiume. Akamwambia mtu wa Mungu, usinidanganye bwana, umri huu. Mwambie jirani yako, umri huu. Sema umri huu naweza kutajirika. Umri huu, umri huu. Kwa kuna watu umri umewazuia imani isitende kazi. Nami nasema leo umri wako usizuie imani yako. Oh, mchungaji, na miaka 41 na miaka 42, hala. Mimi kuna wakunioa kweli? Mawazo yako, fikra zako. Je, kuna jambo gumu la kumshinda Mungu? Kasome Waebrania 11:31 32. Sara naye alipokea uweza wa kubeba mimba. Bwana atakupa uweza, uwezesho. Kwa Bwana hakumpa mimba Sara, alimpa uwezo wa kubeba mimba. Maana yake aliingia kwenye mfumo wa uzazi, akachakata mambo ya kuchakatika, akabeba mimba wakati siku za kubeba mimba zilishakoma. Petro akafungwa gerezani, akawekewa malindo mawili. Biblia inasema malaika alipomchukua Petro akamtoa lindo la kwanza, akamtoa lindo la pili. Walipofika kwenye lango, lango likawafungukia. Jumapili ijayo nitakuombea mfumo wa kutoa kwenye malindo yaliyokulinda usifikie hatima yako. Kwa somo la wiki ijayo, zaka Ni mfumo wa kumtoa mtu kwenye malindo aliyolindwa asifikie hatima yake. Unaposoma Biblia usisome kwa haraka. Kuna lindo la kwanza, kuna lindo la pili, kuna lindo la tatu, ndipo anafika kwenye lango kuu. Kwa kama amjui kupita kwenye malindo, mwanangu ampiti. Malindo maana yake ni barriers. Barriers, mazuio matatu yanayokuzuia usifikie hatima yako ya kiroho na kiuchumi. Ndilo somo nitakalofundisha Jumapili ijayo, na litaambatanishwa na maombi ya kuruka viunzi. Unawekewa kitu, umeokoka lakini umezuiwa. Unaruka cha kwanza, unakuta cha pili. Unaruka cha pili, unakuta cha tatu. Tukifika cha tatu, tunaingia mjini. Siku ya kwanza Yesu alikuwa kaburini, siku ya pili alikuwa kaburini, siku ya tatu alifufuka. Kwa nini ziwe tatu isiwe moja? Kwa hiyo lazima niliandikia hizi three barriers zinazozuia wewe usifikie hatima yako. Lakini title zaka ni mfumo unaoondoa barriers, malindo, mazuio ya wewe kufikia hatima yako. Yako matatu nitafundisha Jumapili ijayo. Kwa leo tunakwenda kuomba. Kwa sababu tumeibeba sadaka yetu ya kwanza, tutamwambia Mungu mahangaiko. Basi umehangaika miaka mingapi? Kuna mtu alihangaika miaka 38 hakupona, hakuinuka, hakwenda mjini, lakini siku moja Bwana alikomesha mahangaiko. Ukiwa umeinua mikono yako juu kabisa, sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana. Sisi
Oh, tuangalie Baba,
Angalia Bwana,
sisi wana tuko mbele zako, tuangalie Baba,
angalia Bwana,
sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Baba,
angalia Bwana,
sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Baba,
inua mikono yako juu.
angalia Bwana,
sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Baba,
angalia Bwana,
sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Baba, oh, angalie Baba,
angalia angalia Bwana,
angalia Baba, oh, angalia Baba,
angalia angalia Bwana,
angalia Baba, twaja na mahitaji yetu,
angalia angalia Bwana,
angalia Baba,
angalia
Ikasandara baba baba, ikaraba baba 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 baba, ikasandara baba baba baba, ikasakarika kaka, ikarika sandorobo, ikaraba baba, olisandara baba, olikakasika, olisandara, olikakababo, ikasabo, ikasanda bababo, ikasakare, ikaraba. Baba tuangalie, Baba tuangalie, Baba tuangalie, Baba tuangalie, Baba tuangalie, Yesu tuangalie, Baba, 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 yedarabo, ikasandababo, ikasakaba, ikarabababa, ikasandaraba, ikarabababo, ikarabababo, ikasatara, ikasatabo. Masikini kwa jina la Yesu, kataa asubuhi ya leo, kataa mahangaiko, kupata hasara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunakataa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunakataa, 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 kwa damu ya Yesu tunakataa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mahangaiko kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu na moto, katika jina la Yesu, kwa damu na Yesu tunakataa, kwa jina la Yesu tunakataa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu na moto, kataa mahangaiko, tunakataa mahangaiko.
Kwa damu ya Yesu kataa. Kwa damu ya Yesu kataa. Kataa. Torobotoya. Jumatatu tunakataa. Jumanne tunakataa. Jumatano tunakataa. Alhamisi tunakataa. Ijumaa tunakataa. Jumamosi tunakataa. Jumapili tunakataa. Hatutainuka kutoka kitandani tukahangaike. Hapana, tunakataa. Mtaani tunakataa. Kijiji kwa kijiji tunakataa. Kijiji kwa kijiji tunakataa. Mkoa kwa mkoa tunakataa. Jiji kwa jiji tunakataa. Taifa kwa taifa tunakataa. Honaraba sheke bakota rondo robote yeba baba. Hizo familia mahangaiko, hili sio kanisa la mahangaiko. Hando roboto palababa hondo roboto teroboto toraba shebato torabato torababa shoboto torres.
Yanaondolewa leo. Kila mahangaiko yao tunayakataa sasa. Kila moja kataa hayo mahangaiko yao yamefika mwisho, ni mwisho wa mahangaiko. Nakataa kwa damu ya Yesu.
Tunakataa, tunakataa kwa jina la Yesu.
Oh, mwezi ni mwezi wako wa kuondolewa kwenye mahangaiko.
Tunakataa, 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 tunakataa mahangaiko.
Kila mahangaiko, kila mahangaiko yanaondoka, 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 yanaondoka.
Nakataa kuhangaika. Kataa, kataa. Torobobo shetoba tondorobo shebaka tobokota rebobo shelandoka tokoboda shebotoya tolondo tekobara shetoka torobo shebokobo toroboto tondorobo shoboto parababa tokotoya ribato rimokoto palatota shetoto toroboto totorobo takoto torabato.
Kila moja kuyakataa hayo mahangaiko. Walikutupia majoka yao yanakuhangaisha, walikutupia umasikini. Sadaka yako mwinulie Yesu. Inua leo mikono yako, kataa mahangaiko, kataa mahangaiko, yanaondolewa, yanaondolewa. Kila aliyesema uhangaike, mahangaiko yake tunayaondoa juu yako, tunayaondoa, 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 tunayaondoa hayo mahangaiko.
Kata, kata, kata.
Inua mikono, endelea kuomba.
Tunakataa, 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 tunakataa kwa jina la Yesu.
Kiri kukataa, kiri kuyakataa, kiri kuyakataa, kiri kuyakataa hayo mahangaiko.
Tunakataa, tunayatupa, tunayakataa, tunayatupa, tunayakataa, tunayatupa, tunayakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ni magonjwa, ni ufukara, ni umasikini, ni madeni, ni aibu. Kataa, kataa, kataa kwa damu ya Yesu.
Otoraba, otorobo, torobokoto, pondoroboto, shebotoya, pondorobo, shebotoya, totorobo, torobotoya, shebotoya, tokotoya, totorobo, toroboto, torobaba, sheboto, totorobo, torobobo, torobobo, pondorobo, torobobo, torobotoya.
Kila moja, kila moja, inua mikono na sadaka yako, inua mikono, paza sauti yako. Tunakataa mahangaiko yao waliotuwekea kwenye uchumi wetu, kwenye biashara zetu, kwenye ndoa zetu, kwa watoto wetu, kwa uzao wetu. Leo tunakataa hayo mahangaiko, hayo mahangaiko, hayo mahangaiko. Unapopita kwenye madhabahu, mwambie Bwana.
Nikwambie, tabu zozote za mwanadamu, mahangaiko yake ya kiroho na baraka zake za kiroho haziweki kichwani, zinawekwa begani. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 49, mzee Yakobo alikuwa anatamka baraka. Ukisoma mstari wa 14, anasema Isakari ni punda hodari, ajilazaye katika mazizi ya kondoo, akaona mahali pa raha kuwa pema na nchi ya kuwa ni nzuri. Akainama bega lake lichukue mizigo, akawa mtumishi kwa kazi ngumu. Kwa hiyo mwana wa Yakobo anaitwa Isakari.
Kilichotamkwa na baba yake ni maisha magumu, kufanya kazi ngumu. Lakini anasema utainama bega lako, watakutuisha gunia la viazi, gunia la mahindi. Ndio kazi. Yaani manake alipata baraka ya ukuli, to be kuli. Kuna mtu mmoja mimi nilipozaliwa nilimkuta ni kuli. Kienda katika wilaya ya kwetu Muleba, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Sulemani Wakeche. Mimi napata akili nimekuta anabeba mizigo. Nimekuwa mchungaji nimemkuta anabeba mizigo. Na amekufa Selemani Wakeche. Muleba, wale wa Muleba mjini wanafahamu anabeba mizigo. Kwa mimi mara ya kwanza kumuona nimemuona mwaka 1979. Nikiwa mtoto mdogo, anakuja kwa baba kuomba kazi, anabeba mizigo. Siku moja nimekwenda nyumbani, nikafika wilayani, nikaenda duka moja kununua mchele na mazagazaga ya kwenda nyumbani. Aliyenibebea ni Sulemani Wakeche. Bega lake limebeba mzigo mpaka anaingia kaburini. Sijajua kama alioa, sijajua kama alizaa, lakini watu wa Muleba mjini wanafahamu. Nimemuona mara ya kwanza 1979. Tunaelewana wana wa Mungu. Kwa wakati nahubiri ili bega, ikawa nasikia mzigo mzito kweli kweli. Nimehangaika wanangu, nimehangaika leo. Hii. Mungu anajua. Yaani mpaka hapa hata sasa Bwana ametusaidia. Shughuli ya leo haikuwa ndogo, ilikuwa pevu katika ulimwengu wa roho. Tumepambana na tumeshinda. Shika mabega yako. Uweza wa kifalme utakuwa begani mwako. Nasema uweza wa kifalme utakuwa begani mwako. Uweza wa kikuhani utakuwa begani mwako. Uweza wa kiuchumi utakuwa begani mwako. Uweza wa kitawala utakuwa begani mwako. Uweza wa kitumishi utakuwa begani mwako. Tangu leo hutabebeshwa mizigo. Shika bega, shika bega, shika bega. Namuona mtu amewekewa begani kwake. Kwetu tunasema engata kata, engata kata, engata, engata kata, ili ya kubebea maji, kubebea mitungi. Walikubebesha na wakasema utakufa unabeba engata kata. Manake maisha ya mahangaiko. Ukiwa umeshika bega lako, yeyote aliyebebeshwa mahangaiko kwenye bega, namuona bibi yako alikuchukia. Naongea na mtu, kuna mmoja ni wa Kagera, engata baka kutweke engata. Namuona. Naongea na Kagera, naongea na Kagera, naongea na Kagera. Wewe Kagera na mzimu wenu mlimbebesha huyu kata, mkamzinga, mkazinga nyina, mkakoma nyina, mwamtweke ngata kwamba alibengata. Piga kelele, Kagera, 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 mizimu ya Wahaya, achia, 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 achia. We shika bega, kama ni Muhaya atatoka tu. Na kuapisha microphone, na kuapisha Wamara, na kuhamisha aliyekubebesha umaskini. Bati orienjere uliyetwekengata, leo naondoa kwenye bega lako. Bega lako, shika bega lako vizuri, shika bega lako vizuri, shika bega lako vizuri. Nasemeshwa Kagera, wako watano Wako watano, mama yako. Mama yako. Mama yako. Mama yako. Control. Mama yako. Mama yako. Walimwekea kata kwenye bega. Walimwekea kata alipokaa kaikalia. Siku ile alipoolewa walimketisha. Wakafunga uzao wake wote, hakuna kuendelea. Mliyezinga nkengata, piga kelele, akasaka bakosha, beba operation katika jina la Yesu. Bado wako watano, wako watano. Naisemesha Kagera, na kusemesha Wamara, na kusemesha Wamara, na kusemesha Wamara. Shika bega lako, wamekushika bega lako kwenye ndoto ukiwa umelala, wakafunga maisha yako. Naisemesha, hujanielewa bado. Mimi natumia lugha hiyo, natumia lugha hiyo, naambiwa engata. Kuna mtu mwingine mama yako alitupiwa kata akiwa na mimba, wakayafunga maisha yenu kwamba atakaozaa watakuwa watumwa. Kutoka mama na wazaa mnaona maisha magumu, maisha ya utumwa. Beba huyo mtu pale, maisha ya mahangaiko. Roko taka shakara makosika. Naomba ushike bega lako. Mimi nafahamu, najua kuna kitu kiko begani. Naomba malaika wa Bwana watembee kwenye mabega ya kila mtu. Shika mabega yako, kuna nguvu inapenya kwenye mabega. Naisemesha Iringa, achia uliowashikilia kamwene. Kamwene, achia. Achia hayo mabega kamwene. Wahudumu fanyeni kazi ya Mungu. Kamwene. Naisemesha kamwene. Nasemesha mazabau. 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 Naisemesha Tabora. Tabora imeshika bega lako. Tabora inakutumikisha. Dodoma inakutumikisha. Iringa inakutumikisha. Mbeya imeshika bega lako. Waachie kila mkoa. Waachie wa Dar es Salaam. Waachie wa Pwani. Waachie wa Songea. Ulishikwa Songea. Ulishikwa kwa Matengo. Ulishikwa kwa Wangoni. Wamekubebesha mizigo yao. Naliona bega linanyoka. Linanyoka. Linanyoka kushoto kulia. Walikuwekea nyoka begani. Wanasema utabeba nyoka. Utabeba laana za ukoo. Utabeba mateso ya familia. Utabeba magonjwa ya familia. Utabeba mahangaiko. We mahangaiko ya Wanyaturu, Wanyairamba, Wanyaisanzu, toka, achilia. Kuna mtu control Singida, namuona Mnyaturu, umebeba mateso ya babu yako. Babu, kaburi liko kwenu pale, walikuzika pamoja naye, na amekubebesha mateso na unahangaika. We Singida, we Mnyaturu, we Mnyaturu, nasemesha Wanyaturu, kila aliye na mzimu wa kila kabila, natamka saa mizimu iliyodandia mabega, piga kelele, piga kelele mizimu, piga kelele. Naondoa nila kwenye mabega ya watu hao, naondoa mateso kwenye mabega ya watu hao, naondoa, naondoa, naondoa mahangaiko, naondoa mahangaiko. Sema we mahangaiko, toka. Wakati unasema toka, na mkono unautoa unarusha, toka kwa jina la Yesu. Toka mahangaiko, toka mateso, toka ufukara. We mizimu mliodandia kwenye mabega yangu, toka, toka kwa jina la Yesu. Toka.
Toka, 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 toka. Anza kutoa, anza kutoa, anza kutoa. Tunakutoa kwenye mabega haya. Tunakutoa kwenye mabega haya. Iwe ni Kagera, iwe ni Iringa, tunakutoa kwenye mabega haya kwa jina la Yesu. Unaondoka mzigo wao, unaondoka. Tua mzigo, tua mzigo dada, tua mzigo, tua mzigo, tua mzigo, tua mzigo, tua mzigo, tua mzigo. Hujanielewa? Tua mzigo. Kagera ikuachie, Uganda ikuachie, Rweru ikuachie, Rweru ikuachie, Rweru ikuachie, Rweru ikuachie, Rweru ikuachie, Kabare ikuachie, Wamara kuachie, Garagena kuachie, Mabuya kuachie. Toka, achilia kila mzimu wa ukoo, wa ukoo, wa ukoo, ogopa kama, ogopa kama, ogopa kama. Piga, piga kiti cha chifu wa ukoo wenu, piga kwa jina la Yesu akuachie. Hujaomba bado, hujaomba bado. Semesha kabila lako likuachie. Kila mmoja asemeshe kabila kwa dakika, sema. Haya, tua mizigo ya makabila, tupa chini, tupa chini mizigo ya makabila, tupa, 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 tupa. Inua mikono yako juu. Our God is God. Mungu wetu ni Mungu mkuu. Sasa nisikilize. Mpe Bwana makofi. Mungu anachoniambia hapa, toa chakula kwa mtumishi wa Mungu ale. Shika sadaka kwenye mkono, chakula. Naomba vyombo. Nasema nitakibarikia chakula chako. Sijajua kuna nini, nasemaga sadaka hizi halafu baadaye kunatokea vitu vizito. Wewe tii kwanza utoe chakula. Yule mama hakujua kama pipa litajaa. Alipoleta mkate, mtumishi wa Mungu alipopokea akamwambia nenda. Alipokwenda akakuta vimejaa. Na mimi siombei kwanza mpaka sadaka itolewe. Mwaka 2024 watu hawa watakula na kusaza. Hawatapitia njaa wala mkwamo wa aina yoyote. Inua mikono yako, uelewi jambo, ni jambo gumu sana hili.
Nani? Yeye nani? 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 Yaani mtoto mdogo.
Natamani uinue mikono kama unaelewa. Huyo mtu wa pili, wa kwanza amepiga kikapu teke.
Haiwezekani. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna. Hakuna. Yeye kama nani? Lazima maisha yake yawe sema hivi, lazima apitie magumu, lazima awe na njaa mwaka huu. Yes, karibu vitu vyetu. Ndio maana tunamnyima hela.
Hizo ni sijaelewa ni kitu gani kinaongelewa, nasikia kelele tu.
Ndio maana hapati hela mwaka huu ili asitoe sadaka. Na tutaminya, tutaminya miaka mitatu mfululizo atapitia
Awe na njaa asitoe sadaka. Miaka mitatu wamempiga njaa, miaka mitatu mfululizo, hakuna kutoa sadaka, hakuna kuwa na kipato. Naomba inue mikono kwa dakika moja.
na hakuna.
Najua miaka mitatu hii unahangaishwa, huna kitu, unakosa mpaka nauli ya kuja kanisani, unakosa mpaka sadaka. Wahudumu ni vita. Weka kienyeji. Wana wa Mungu ni vita.
Aya, ni kanisani huyu wewe.
Naambia mambo ya Mungu huwa muyajui.
Tunapanga kumzuia kuja kwa Katunzi.
Unakosa hata fedha ya kusaidia familia yako.
Haji tena huyu wewe. Haji tena huku wewe.
Wamekulisha chakula kwenye ndoto, wakakupa njaa kwenye maisha yako.
Haji.
Inua mikono.
Tumekwisha.
Yuko mtu, huu ni mwaka wa tatu, huna kipato chochote, umepigwa. Naona watu wabaya wanachukua fedha yako. Inua mikono. Uchumi uliomezwa unatapikwa. Walikukamatia kwenye sadaka, Walikukamatia kwenye sadaka. Namuona mtu anachinjiwa mbuzi anapewa nyama. Mmeumbuka leo. Mmeumbuka. Mwambie jirani yako wameumbuka. Inua mikono, waliokuumbua wanaumbuka. Ombi langu, inua mikono, kuna mtu amefungwa kwenye mtaa unakofanyia biashara. Inua mikono kanisa.
Sio wewe.
Control. Ulinyang'anywa ulichotakiwa kuwa nacho. Kuna mtu umefanywa exchange. Wamechange nafasi yako ya ndoa akapewa mwingine, nami leo nakufuata kule ulikowekwa na kurudishia ndoa yako. Toka nyuma ya mlango. Inua mikono. Kuna mtu amenyang'anywa ndoa? Kuna mtu amenyang'anywa ndoa? Kuna mtu amenyang'anywa ndoa? Kuna mtu amenyang'anywa ndoa? Inua mikono. Kuna kitu kinafanyika. Kuna mwingine pale ana pete mkononi naiona. Kuna mwingine amevishwa cheni mguuni namuona. Fiatuka nyuma yako pale nyuma. Laini ya pili. Fiatuka, achia. Nenda pale wahudumu nyuma. Tembea haraka, tembea haraka, hii ni vita. Hii sadaka ina mambo. Kama ukutoa nakupa pole. Tabidi Jumapili tuitoe sadaka hiyo ya kutuvusha kwenye barriers. Una barrier unaijua. Tuendelee, inua mikono. Asante Bwana Yesu. Inua mikono wana wa Mungu. Ramba sakaramas. Ramba taka sakaramas. Kuna dada ana pete mkononi, inua mikono. Unaisikia japo hauna pete. Kuna pete kwenye ulimwengu wa roho. Wako madada wawili. Na ndoa yako iko baharini, unaota unaogelea. Walisha kuozesha jini la baharini. Umewekewa geti huwezi kuvuka. Mke wa wenyewe. Mimi nimetamka anaolewa kwa jina la Yesu. Kila zuio lililowekwa juu yako
Uolewi. Leo hapana.
leo naliondoa. Sadaka uliyoachilia na nena na inakubeba rasmi kwenye madhabahu ya Bwana. Nuru yako imepambazuka kama asubuhi.
Hakuna.
Ndoa iliyofungwa kwenye marango na kupaka mafuta ya kuolewa, tangu sasa we ni mke wa mtu, utaolewa. Nimekufungisha ndoa rasmi.
Katunzi.
Mwaka huu ni mwaka wako, mwaka wa kibali, mwaka wa nameremeta, mwaka wa kuwa mke wa mtu. Aliyezuia kaisha katika jina la Yesu. Fyatuka. Miaka mitatu mmempiga njaa.
Ndio.
Miaka mitatu mmempiga njaa.
Si karibu vitu vyetu. Ndio.
Nyinyi ni akina nani?
Sisi watu wa mtaa.
Watu wa mtaa.
Ndio.
Nami nautembelea mtaa wenu. Si mnakumbuka siku ile?
Wewe. Wewe.
Mnakumbuka siku ile mlivyokufa?
Ile ilikuwa nyingine, sio safari.
Sasa na nyinyi mliosalia napiga shingo zenu. Hamtaishi tena kwenye mtaa huo. Fyatuka. Chinjiri ya mbali. Uzao wako ufunguliwe. Inua mikono. Shatakarama. Kuna mtu mmoja nenda kamshike mkono, alikuwa hapo nyuma. Alikuwa anachezesha, alikuwa analika ruka. Nenda kamshike mkono, nenda. Mnamwona?
Yaani akose nauli. Nimewaambia hivi, akose nauli akuja kwako wewe.
Mnawa asije kanisani.
Wewe. Wewe.
Haya, wote waliohamishwa kanisani na warejesha wote. Kwa jina la Yesu pokea nauli. Kwa jina la Yesu pokea fedha. Toka roho ya mahangaiko inayofanya msije kwenye ibada. Sema amina kwa jina la Yesu.
Ndoa walioizika miaka na miaka ya mwanaume huyu, leo ndoa yako nairudisha. Roko taka sakaramash, funguka katika jina la Yesu. Mpe Bwana makofi. Naomba tufanye wiki ijayo Jumapili, tutakuwa na maombezi makubwa sana. Mtu yoyote ambaye unafahamu umewekewa beria na unajua kuna beria hapa na unataka Bwana akuvushe kwenye hiyo beria. Iliwekwa beria kwenye bahari ya Shamu, Mungu akawavusha bahari ya Shamu kuelekea nchi ya ahadi. Kuna watu Jumapili zile barriers, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye elimu, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye maisha, zinazosababisha wewe uwe hivyo ulivyo kwenye mahangaiko, tunakwenda kuzishughulikia, zitaondoka moja baada ya nyingine. Kwa siku 21 hizi tunapokuwa tunafanya maombi wiki hii, tunashughulikia barriers. Barriers ni tamu. Kuna mtu amesema huvuki, unamwambia anavuka. Uzai unamwambia anazaa. Uoi unamwambia naoa. Uolewi unamwambia naolewa. Kwa wiki hii zinapigwa. Nimemaliza. Sina maneno mazuri ya kupamba hicho kitu, ila naona zile obstacles zako, mazuio waliokuwekea, tunakwenda kuvusha. Kwa utakapokuwa una beria ya kwanza, beria ya pili, beria ya tatu, kuna lango Jumapili linakwenda kukufungukia, lango la mjini. Mtume Petro alikuwa anatakiwa mjini, sio gerezani. Herode akamweka gerezani, Mungu akamtoa gerezani. Na wewe unatakiwa mjini, sio kwenye mahangaiko. Unatakiwa kwenye utajiri, sio kwenye mahangaiko. Kwa hiyo beria zilizokuweka gerezani zinakwenda kuondolewa moja baada ya nyingine. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru na kutukuza Bwana Yesu. Nimekuja na nimesikia. Yaliyosalia Mungu utayamaliza mwenyewe. Kila mmoja umtunze, kila mmoja umlinde, wasaidie watu wote wako wanaporudi nyumbani, kwa mkono wa neema na rehema uende nao. Sante kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Hata sasa umetusaidia. Kila mmoja sema na moyo wake. Na wale ambao wamezuiwa wasinunue vitabu kusoma kuelewa, pepo la uzubaifu naliondoa juu yao, wakasome vitabu na waelewe haya mambo kwa jina la Yesu. Naachilia Jumatatu yako, Jumanne yako, Jumatano yako, Alhamisi yako, Ijumaa yako, siku 7 ndani ya wiki ziwe za baraka na ustawi. Naachilia ulinzi na uponyaji uende pamoja na wewe. Bwana akulinde utokapo na Bwana akulinde uingiapo. Bwana akulinde utokapo, Bwana akubariki uingiapo. Bwana akubariki utokapo, Bwana akubariki uingiapo. Na Bwana Yesu akutie nguvu, uwe na nguvu zaidi ya nguvu. Katika jina la Yesu. Wiki hii ni wiki ya maombi. Siku 21 kuanzia leo, tarehe 4 kesho. Bwana tupe nguvu ya kutembea mwezi mzima tukiwa kwenye uwepo wako. Tupe neema hiyo. Tusiende kushoto, tusiende kulia. Masaa 12 ya kumimina mioyo yetu mbele za Bwana. Tupe na mafunuo ya kuvuka na zaidi ya kuvuka. Katika jina la Yesu, kila mmoja aseme amen.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi.
Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.